Baadhi ya wagonjwa wanatarajiwa kunufaika wakati wa kambi ya upasuaji itakayoandaliwa katika Hospitali ya Mafunzo ya Rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga almaarufu Russia jijini Kisumu kuanzia tarehe 27 mwezi huu hadi tarehe 5 mwezi ujao. Watakaonufaika ni walio na matatizo ya ubongo pamoja na uti wa mgongo. Kwenye kikao na wanahabari katika hospitali hiyo hii leo, Daktari Edwin Oduor anayesimamia kitengo cha upasuaji amesema kuwa uchunguzi wa wanaotarajiwa kufanyiwa upasuaji unaandaliwa kila Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Ameongeza kuwa wagonjwa wapatao 40 watakaofanyiwa upasuaji wakati wa kambi hiyo, huku akitoa wito kwa watakaonufaika kujisajili na bima ya afya almaarufu SHA itakayogharamia malipo ya upasuaji.
The advantage of the camp is that we'll be able to do a lot more numbers. And we are looking at within the week to be able to do over 40 patients, yeah, depending on the number that we are going to get. Tungewahimiza wale wagonjwa ambao tulikuwa tumeona pale mbeleni, kama shida zao zilikuwa zimeonekana na waliambiwa wakuje camp, wawe registered na SHA, sababu hiyo ndo means ya malipo ambayo sisi kama JOOTRH tuna accept.
Kauli yake iliungwa mkono na Joan Mbile ambaye ni muuguzi kwenye kliniki maalum kwenye hospitali ya JOOTRH.
They have to be registered because those surgeries are very expensive. I don't think if those patients can actually afford. They can go up to 300,000 shillings. It's very advisable if they pay for SHA, because that's when they really benefit from it. But when it comes to outpatient, they have to pay for the outpatient money, 200 shillings, and 300 shillings for the file, because now SHA is not doing primary health care in level 6, especially Jaramogi here.
Carol Natieno ambaye mtoto wake wa kike aliyezaliwa mwezi Julai mwaka jana ana pengo kwenye kichwa, anasema kuwa matumaini yake ni kwamba mwanawe atakuwa miongoni mwa watakaonufaika.
Wanaenda kumwekea pipe ya kutoa hiyo maji, wanaenda kutoa hiyo kitu yenye imefura, alafu macho pia daktari alikuwa anasema au ni kitu yenye iko mbali, kitu yenye iko karibu ndio anaona. Nashukuru Mungu, nimejua Mungu atanifanyia juu nimezunguka kuanzia vile nilizaa 2024 mwezi wa 7 tarehe 10. Naomba Mungu siku ya leo anifanyie kitu, nitoke hapa nikienda Siaya, nikae na imani milele na milele. Amen.
Hata hivyo, baadhi ya wagonjwa kama vile William Onyango na Jacinta Akelo wamelalamikia kuzuru hospitali hiyo kwa muda mrefu bila kupokea matibabu mwafaka. Onyango hukabiliwa na maumivu makali ya kichwa baada yake kuhusika kwenye ajali mwaka wa 2021, huku Akelo akikumbwa na tatizo la mishipa.
Sasa hii kitu imenichukua almost 5 years kwa sababu ilikuwa 2021 mwezi wa 7. Sasa mpaka sasa ndio leo nilikuja hapa na tabu iko hapa ni kitu moja tu. Sasa ile pesa tulikuwa natumia hapa, tulikuwa natumia card. Sasa siku hizi natumia kitu sijui ni nini, siwezi kujua kitu ya Ruto hii. Na hii ndio kitu mbaya kabisa kwa sababu huwezi kufanya naye kazi na kazi hii kama kupiga MRI. MRI ilipigwa 4 na CT scan ilikuwa 3. Hizi zote niko naye hapa, nimebeba hapa. Sasa leo ndio nimekuja hapa.
Naomba Mungu pia nikimwona daktari aniweke kwa huo msururu ili nipate kusaidika. Kwa sababu nimekuja hapa karibu mwaka mmoja. Naenda narudi, naenda narudi. Ni vizuri utibiwe na upone na upone kabisa. Hii kuenda na kurudi na miaka inaenda bwana. Tunatakana tusaidiwe bwana. Ukitibiwa kama ni operation ufanyiwe, upone, usahau.
Hata hivyo, Joan amesema kuwa uchache wa wataalamu wa kushughulikia wagonjwa kama Onyango na Akelo ndio sababu ya hospitali hiyo kuandaa kambi ya upasuaji kila baada ya miezi 3 ili wagonjwa zaidi wanufaike.
Sasa huo ndio uzuri wa camp ambapo wagonjwa ambao wanakosa kwa sababu tuna ukosefu wa madaktari wa kutosha. Unapata wagonjwa ni wengi kuzidisha kiwango ambacho daktari anaweza ona wagonjwa. Sasa kwenye shughuli kama hizi, hapo ndipo wagonjwa kama hawa wanaweza faidika zaidi kuonekana na tufanye as much numbers as we can, kwa sababu kuna hiyo availability ya madaktari.
Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o ni miongoni mwa waliowahi kunufaika na kambi hiyo ya upasuaji. Nikiripotia runinga ya Jabali, mimi ni Florence Omolo.